Naomba kuwasilisha maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, the Proposed Electoral Commission Bill 2023. Mheshimiwa Spika, utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kifungu kidogo cha 5 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 93 kifungu kidogo cha pili ya kanuni ya kudumu ya Bunge, mswada huu ulisomwa bungeni mara ya kwanza katika mkutano wa 13 kikao cha 10 kwenye Bunge la 12 tarehe 10 Novemba 2023. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97 kifungu kidogo cha pili ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 kifungu kidogo cha 14 na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge ulioelekeza mswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ili ufanyiwe uchambuzi, kujadiliwa kwa kina. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kamati imeuchambua na kuujadili mswada huu kwa kuzingatia katiba, sheria mbalimbali pamoja na kanuni za kudumu za Bunge. Adidu za rejea. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa adidu za rejea hizi ni sawa na zile ambazo amewakilisha mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge katika mswada aliyosoma hapa mbele yako hivi punde, naomba kwa ruhusa yako adidu za rejea za mswada huu ziingie katika kumbukumbu rasmi ya Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha wa mswada huu, mswada huu umekusudia kuleta mapinduzi, yani reforms za kisheria na kimfumo katika uchaguzi ili kupanua demokrasia nchini na kuongeza uhuru wa tume ya uchaguzi, kuboresha usimamizi wa uchaguzi na kuongeza ushiriki, yani inclusion, wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi. Mswada huu wa sheria umekusudia kufanya mfumo wetu wa uchaguzi kuwa jumuishi zaidi na wa wazi zaidi, wa haki zaidi na wenye usawa zaidi. Mheshimiwa Spika, namna kamati ilivyotekeleza jukumu la uchambuzi wa mswada huu. Katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ilikutana na serikali tarehe 5 Januari mwaka 2024 ili kupokea maelezo ya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kuhusu maudhui ya mswada huu. Baada ya kamati kupatiwa maelezo ya serikali, wajumbe walipata fursa ya kuuliza maswali na kupata maelezo ya ufafanuzi katika ibara mbalimbali za mswada. Upokeaji wa maoni ya wadau. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako, utaratibu uliotumika kupokea maoni ambao katika kifungu cha 1.2.1 mpaka 1.2.2 katika ukurasa wa 4 wa 6, naomba kwa ruhusa yako uingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge kwa kuwa ni sawa na ule aliowakilisha mwenyekiti wa kamati katika taarifa aliyosoma hivi punde mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua ya kupokea maoni, wajumbe wa kamati walipata fursa tena ya kujadili maudhui ya mswada kwa kuzingatia maelezo ya waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na kwa kuzingatia maoni ya wadau. Mnamo tarehe 25 Januari 2024, kamati ilikutana tena na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambaye alijibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati kuhusu ibara mbalimbali za mswada. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, mwenyekiti alizingatia masharti ya kanuni ya 98 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni ya kudumu ya Bunge na kujulisha rasmi kwamba kamati ilikamilisha uchambuzi wa mswada ili ujadiliwe bungeni. Mheshimiwa Spika, hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wadau. Mheshimiwa Spika, wakati kamati inakutana na wadau, hoja 38 ziliibuliwa na wadau mbalimbali kama zinavyoonyesha katika majedwali ambayo inaanzia ukurasa wa 8 hadi wa 37. Naomba kwa ruhusa yako majedwali hayo yapokelewe katika taarifa rasmi za Bunge kwa ajili ya rejea. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchambuzi wa hoja hizo pamoja na maelezo ya waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kamati ilibaini changamoto na mapungufu katika mswada. Baadhi ya changamoto zilizobainika, utatuzi wake unahitaji mabadiliko ya sheria zingine ambazo hazikuwa sehemu zinafanyiwa kazi na kamati katika muda huo. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023, the Proposed Electoral Commission Bill 2023, ukiwa umegawanyika katika sehemu kuu tano Na zenye jumla ya ibara 28 ambao unapendekeza kutungwa kwa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao unalenga kuanzisha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kubainisha muundo wa tume na kuainisha majukumu ya tume na taratibu zingine za kuendesha uendeshaji wa tume. Mheshimiwa Spika, katika sehemu hii mswada unapendekeza kuwepo kwa utaratibu wa usaili kwa nafasi ya wajumbe wengine watano wa tume, na pia sehemu hii inampa mamlaka Rais kuunda kamati ya uchunguzi ambayo itakuwa na jukumu la kufanya uchunguzi na kumshauri Rais iwapo itatokea swala la mjumbe kuondolewa katika nafasi yake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inaanzisha sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa tume na kuweka sharti kwao kuwa watachukuliwa kama watumishi wa tume kwa kipindi chote watakapokuwa wakitekeleza majukumu ya tume na kwamba watapaswa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia misingi ya sheria, taratibu na kanuni za kutekeleza majukumu ya tume. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya mswada inahusu vyanzo vya mapato ya tume ambavyo yatatokana na bajeti ya serikali na masharti ya matumizi ya fedha za uendeshaji wa tume kutoka kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Mheshimiwa Spika, vile vile sehemu hii inamtaka mkurugenzi wa uchaguzi kutunza vitabu vya hesabu vitakavyohusiana na tume na kuandaa taarifa ya hesabu za mwaka kwa mujibu wa sheria za fedha za umma ambazo zitakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kama ilivyo kwa taasisi nyingine za umma. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 ya mswada huu inahusisha masharti mengine ambayo inapendekeza tume kupata mamlaka ya kutengeneza kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yatakayowezesha tume kutekeleza majukumu yake kwa ubora na ufanisi. Aidha, sehemu hii inapendekeza kuwepo kwa masharti ya mpito ambayo yanamtaka mtu yeyote atakayeshika nafasi ya mwenyekiti au makamu mwenyekiti au mjumbe wa tume kushika nafasi hiyo hadi ujumbe wake utakapokomaa. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa kiasi kikubwa maoni kamati imekubaliana na mapendekezo ya mswada aliyowasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, isipokuwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wajumbe wa kamati walitoa maoni, mapendekezo na kufanya marekebisho ya msingi ili kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa maudhui na masharti mbalimbali katika mswada huu, kamati inayo maoni ya jumla na mapendekezo mahususi ambayo yakizingatiwa yatarahisisha mchakato wa utekelezaji wa sheria kama ifuatavyo. Marekebisho ya jina refu. Mheshimiwa Spika, hadhi ya tume katika katiba ibara ya 77 ibara ndogo ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba tume ni idara huru itakayotekeleza majukumu yake bila kuingiliwa na mtu yeyote au taasisi yoyote. Kamati ilishauri serikali kufanya maboresho ya jina la tume ili kuendana na masharti yaliyopo. Serikali ilikuwa na maoni kuwa kuongeza neno huru kwenye jina la sheria ni kubadili maudhui ya jina lililopo linalotokana na ibara ya 74 kifungu kidogo cha kwanza ya katiba inayotambua kwamba tume itakuwa ni Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kamati ina maoni kuwa matumizi ya neno huru hayakinzani na matakwa ya katiba kwa kuwa katiba haijaelekeza jina rasmi la kutumika na tume kama ambavyo katiba imeelekeza majina ya kutumia kwenye uanzishaji wa taasisi mbalimbali za kikatiba, mfano ibara ya 112 ibara ndogo ya kwanza wakati wa kuanzisha Tume ya Utumishi wa Mahakama na ibara ya 129 kifungu kidogo cha kwanza katika kuanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati inayopendekeza jina Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi litumike popote itakapotumika jina Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Marekebisho katika ibara ya 5 na ibara ya 10 ya mswada. Mheshimiwa Spika, masharti yaliyopo katika ibara ya 5 ya mswada yanazungumzia muundo wa tume ambao ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watano ambao watateuliwa na rais, na ibara ya 10 inahusu uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa masharti yaliyopo katika ibara ya 5 na ibara ya 10 yanafanana kimantiki na kuwa yote yanahusu uteuzi wa wajumbe wa tume na kuapishwa kabla ya kushika madaraka. Hivyo kamati ilishauri kuunganishwa kwa vifungu hivyo ili kuondoa mkanganyiko unaweza kujitokeza.
Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kukubali mapendekezo na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati kuhusiana na mpangilio wa ibara hizo. Marekebisho ya ibara ya 7 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 7 ya mswada inahusu sifa za wajumbe wa tume na ibara ya 7 kifungu kidogo cha pili d kamati ilishauri iainishe sifa ambazo zinakusudiwa kuongezwa. Aidha, ibara ya 7 kifungu kidogo cha pili a inafanya marejea ya sheria ya uraia Tanzania. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kuwa jukumu la kuainisha sifa za wajumbe wa tume ibaki kwa bunge pekee. Aidha, kamati ilishauri serikali iandike sura ya sheria inayorejewa kwenye maelezo ya pembeni, yani marginal note, ibara ya 7, ibara ndogo ya 7 kifungu kidogo cha pili a, na tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Marekebisho ya ibara ya 8 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 8 ibara ndogo ya pili a 2 ya mswada imeweka sharti la maneno tabia mbaya kuwa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea mjumbe wa tume kuondolewa katika nafasi yake. Kama iliona matumizi ya maneno tabia mbaya na tafsiri pana, kamati hivyo iliona ni muhimu yakawekewa tafsiri. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati yanayofafanua matumizi ya maneno tabia mbaya kwa muktadha wa ibara hii. Marekebisho ya ibara ya 9 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 9 ibara ndogo ya 3 ya mswada imemtaja mkurugenzi wa uchaguzi kuwa ndiye atakuwa katibu wa kamati ya usaili wa wajumbe wa tume. Ibara ya 18 kifungu kidogo cha kwanza ya mswada imeeleza kuwa mkurugenzi wa uchaguzi atateuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa masharti ya upatikanaji wa mkurugenzi wa tume yanafuata baada ya kuwepo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa msingi huo, kamati ilishauri mkurugenzi wa uchaguzi asiwe katibu wa kamati ya usaili na badala yake atafutwe mtu mwingine miongoni mwa watumishi wa umma waandamizi. Kwa Mheshimiwa Spika, tunaipongeza wajumbe wa tume watalipwa kiinua mgongo baada ya kumaliza kuhudumu nafasi za ujumbe wa tume. Mheshimiwa Spika, katika ibara hii kamati ilitaka serikali kuweka wazi kuwa wajumbe wa tume watalipwa kwanza mishahara ili wastahili kulipwa kiinua mgongo na kama ambavyo inapaswa kuwa kwa mujibu wa sheria ya mafao ya watumishi wa umma. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho ya kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Kuhusu ibara ya 11 ya mswada, Mheshimiwa Spika, ibara ya 11 ya mswada inaeleza majukumu ya tume kuwa yatahusiana na utaratibu wa usimamizi wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sheria haijajumuisha mapendekezo na maoni ya wadau ya kuitaka tume iwe ndicho chombo pekee cha usimamizi wa uchaguzi nchini, ikiwemo usimamizi wa chaguzi za serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Mheshimiwa Spika, kuhusu ibara hii, serikali ilieleza kuwa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji unafanyika mwaka huu 2024 na tayari maandalizi yamekwisha fanyika. Kwa hiyo itakuwa vigumu kwa sasa kubadili majukumu ya usimamizi wa uchaguzi huu na kwamba inaendelea kufanya utafiti juu ya namna bora ya kusimamia uchaguzi huo kwa siku za usoni. Kamati inaishauri serikali kuharakisha mchakato huo utakaowezesha kuwa na chombo kimoja pekee cha kusimamia chaguzi zote nchini ikiwemo uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wa kamati kwa kujadili na kuchambua mswada huu ili kuboresha maudhui yaliyomo katika marekebisho yanayopendekezwa. Kwa umuhimu wa mchango wao katika kushughulikia mswada huu, naomba orodha ya majina ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba ya Sheria iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Winnie Hamisi Nderiananga, mbunge, naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, Dr. Jim Yonazi, katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, mwandishi mkuu wa sheria wa serikali ndugu Honorius Njore, pamoja na watendaji wote wa serikali kwa ushirikiano wao wa dhati katika kuyafanyia kazi maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge Chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Muhambi NDC, na kwa pekee sekretarieti ya kamati ndugu Frenki Nkya, ndugu Ganjatuni Kilemile na ndugu Dono William Habel kwa utaratibu wa shughuli za kamati hadi kukamilisha taarifa hii. Msimamo wa kamati kuhusu hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati inashauri bunge lako tukufu